Sana Mashirima, niko katika barabara ya Moi ambayo kawaida ni barabara ambapo maandamano hayo ambayo yamefanyika kwa takriban wiki 3 yamekuwa yakianza hapa mara nyingi, na kama unavyoona kwamba shughuli zipo zinaendelea kama kawaida. Hata hivyo ni kwa kiasi cha uchache mno kwamba baadhi ya maduka yameweza kufungwa, na pia hata ukihesabu idadi ya magari ya umma na hata magari ya kawaida yako kwa chini sana, ambavyo si kawaida. Barabara hii huwa ni barabara ambayo ina shughuli nyingi sana kwa kiwango kikubwa, kwani ni katikati ya mji wa Mombasa. Hivyo basi ni barabara ambayo huwa ina shughuli nyingi. Hata hivyo kwa sasa shughuli zinaendelea japo kwa uchache na kwa kiwango cha chini. Kama unavyoona nyuma yangu, kuna baadhi ya vijana hapo, kwamba ni ishara kwamba maandamano itakuwa basi yanaweza kung'oa nanga hapa katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo wacha niweze kujiunga na baadhi ya vijana ambao katika wiki 3 zilizopita wamekuwa katika maandamano hayo. Kumbuke baadhi ya maandamano katika kaunti ya Mombasa amekuwa akiweza kushuhudiwa vurugu. Hivyo basi nitakuwa naongea na vijana hawa niwaulize pengine hisia zao kuhusiana na maandamano hayo na itakuwa ujumbe wao pengine kwa rais hasa baada ya yale mahojiano kuweza kufanyika mnamo siku ya Jumapili. Na mtuanze kwa jina alafu tueleze ni kwa nini leo mnafanya maandamano haya?
Kwa majina naitwa Lydia Dhiambo na leo tunafanya maandamano. Tumesema kwa siku mingi, hii ni siku yetu kama ya sita tukiwa nje. Na first of all, leo hii maandamano ya leo imekuwa fueled na interview ya president ya juzi. Hiyo ndio kitu imefuel sana. Hata wengine tulikuwa tumesema tutapumzika, lakini bado tukakuja kwa sababu tulisikiza hiyo interview na tukaona how ignorant the president is, the fact that he doesn't even know what is going on in the country. He's not even connected to his people. He only cares about properties. Aliulizwa watu kadhaa, kwa wale ambao waliona hiyo news, aliulizwa kuhusu watoto ambao wameuliwa. There is this boy anaitwa Kennedy Onyango Ouma ambaye Wakenya kwa sasa tunamjua kwa majina yake yote, lakini president wetu hamjui. The boy was shot 8 times. 8 fucking times. Na president alipoulizwa anaambia nini mamake ule mtoto, akasema kwamba oh, the boy is still alive, right? And we were like, no, this is not the person that we even need to have a dialogue with. Tulikuwa tunadhani ni mtu tunaweza kaa chini na yeye tuzungumze, lakini kwa kweli si mtu wa kuzungumza naye, kwa sababu kama vitu tumekuwa tukifanya zote bado hajasikia. Hatuoni kama bado atasikia, ndio maana bado tunaendelea kutoka nje.
Tunavyozungumza hivi sasa, ujumbe wako kwa rais ungependa kumwambia nini? Nini kifanyike ili muweze kusitisha maandamano?
Tunamwambia Zakayo ashuke. Hatuna chochote cha kuzungumza na yeye kwa sasa, hatutaki kuzungumza na yeye, hatuna mazungumzo yote ambayo tutasema na yeye, na hatuna ubaya na yeye, hatumtaki tu. Kama vijana tumesema awachilie, it's okay. Amejaribu penye anaweza na tunaona sawa, miaka miwili imepita na hakuna kitu unatufanyia, hatutaki. That is not why we chose you, that is not why we put you there, na tumechoka, hatukutaki.
Na moja tuzungumze na kijana mwingine, na tuanze kwa jina alafu uweze kutuambia. Tumeona maandamano katika kaunti ya Mombasa, baadhi yake baadaye huwa yanashuhudia vurugu. Nini hasa huwa kinafanyika?
Cha kwanza naitwa Christopher Ebwe, mkazi wa Nyali. Mimi nimetoka Nyali, nimekuja mpaka mjini hapa leo ili kuandamana. Chanzo cha maandamano cha kwanza ni kwamba sisi bana tumechoka. Tumechoka na president wetu. In short, yeye kila wakati anatuwekea ahadi lakini ahadi hazitimizi. Ushaona? Alafu kuhusiana na swala la Mombasa kuhusu maandamano inapofanyika kunakuwa na genge la wezi. Hao tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu. Tunapoandamana sisi tuna amani, lakini wale vijana ambao wanakuja ndo wanaleta mikosi yote, wanaleta shida pindi wanapoona biashara za watu zinaendelea na wanavyovamia wazazi wetu.
Kipi mnafanya katika maandamano hayo kuhakikisha kwamba hao unasema si kati ya nyinyi kwamba hawawezi kujihusisha kwenye maandamano hayo?
Kitu cha kwanza, kuna baadhi ya vijana kama kina Bobo hapo ambao wanazingatia usalama. Pindi wanapomwona mtu amemwibia, tuseme ameiba, wanamfuata ile na kumwadhibu kidogo, si tu kumwadhibu kichapo cha mbwa, wanamwadhibu tu kidogo ile kumpa funzo na onyo. Lakini leo tumeamua, leo hakutashuhudiwa uwizi wala kitu chochote. Leo kutakuwa na maandamano ya amani na tutashika doria, na pia mapolisi wameamua kushika doria. Hakuna kufyatua marisasi, hatutakubaliana na hilo.
Naam, shukrani sana. Na Mashirima, kama ulivyoweza kusikia tu kutoka kwa baadhi ya vijana hao ambao tumeweza kuongea nao, ni kwamba wamesema kwamba wanatarajia kwamba maandamano hayo yatakuwa ni ya amani na kwamba itakuwa wanahakikisha tu kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuingilia. Na kama unavyoweza kuona hapo nyuma, kama mita chache kutoka hapa nilipo, kuna gari la polisi ambapo wameshika doria hapa, na pia mita chache mbele ambapo hapo mbele kuna mzunguko pale wa Fontanella, pia kuna maafisa wa polisi pia wanaweza kushika doria. Kama ndo maandamano hayo yameweza kung'oa nanga rasmi katika barabara hii ya Moi.
Hapa jijini Mombasa. Na kufikia hapo, Mashirima itakuwa anarejea kwako studio. Hata hivyo, itakuwa tunaweza kuwajuza tu mambo yanavyochipuka kutoka eneo hili na kaunti nzima ya Mombasa kwa ujumla. Kwako Mashirima.
Shukran Asha Kidusa kutoka kaunti ya Mombasa ambapo tayari.